Hello, habari, natumai umenufaika pa kutosha katika masomo yaliyopita, na katika somo letu la leo tutaangalia maana hasa ya cryptocurrency. Sasa cryptocurrency zipo maana tofauti tofauti kwa mujibu wa uhalisia wake jinsi ulivyo, na pia ziko maana tofauti tofauti kwa mujibu wa watu wanavyozungumza. Kila mmoja anakuwa na uono wake kupitia cryptocurrency jinsi zilivyo, basi kila mmoja huwa anazipa anaelewa kivyake. Sasa uhalisia wake ulivyo ukoje? Wako watu ambao wanasema cryptocurrency ni fedha za kidigitali, ni fedha ya kidigitali ya mtandaoni ambayo thamani yake imefichikana kupitia cryptography, kwa sababu neno lenyewe cryptocurrency limeungana na maneno makuu mawili kama unavyoona hapa crypto pamoja na currency. Crypto maana yake ni cryptography, currency maana yake ni fedha. Kwa hiyo cryptography maana yake ni siri ama kufichikana, wanaita hidden. Ni secret ama ni hidden, na currency maana yake ni fedha. Kwa hiyo cryptocurrency au cryptography currency maana yake ni fedha ya siri ama ni fedha ambayo iliyofichikana katika mfumo fulani. Kwa hiyo wako watu ambao wamezungumza maana yake kwa mujibu wa neno lenyewe jinsi lilivyo cryptocurrency, kwamba ni fedha ya kidigitali kwa sababu ni moja kati ya fedha ya kidigitali ya mtandaoni ambayo thamani yake imefichikana kwa mujibu wa hili neno la cryptography. Lakini pia wako wengine ambao wanasema ni asset ya kidigitali ya mtandaoni kama ilivyo dhahabu na madini mengine, thamani yake ni kulingana na supply pamoja na demand. Ni kweli kabisa waliozungumza neno hili kwa sababu hawakutaka kulipa neno la pesa moja kwa moja kama watu wanavyofikiria, kwamba watu wengi wanafikiria cryptocurrency ni pesa, ni pesa, ni pesa. Wengine wanasema hapana, sio pesa. Cryptocurrency ni asset ya kidigitali kama ilivyokuwa asset ya nyumba, asset ya ardhi, asset ya chochote kile ambacho unachokifahamu, labda asset ya dhahabu. Kwa hiyo mtu unaponunua cryptocurrency maanake ni sawa sawa na umenunua kama vile kipande cha dhahabu ambacho kipo ndani ya mtandao ambacho kipande hichi kipo katika mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo thamani yake dhahabu hii au kipande hichi kina tabia ya kupanda thamani na pia kina tabia ya kushuka thamani kulingana na supply pamoja na demand, kulingana na uwepo wake pamoja na uhitaji. Kwa hiyo mtu unaponunua Bitcoin, wapo ambao wanasema unaponunua Bitcoin unakuwa sio kama labda umenunua pesa, maana yake umenunua asset kama vile umenunua kipande cha ardhi. Kwa hiyo ile Bitcoin yako inakuwa kama vile ardhi, na ile ardhi inakuwa inapanda thamani, inakuwa inashuka thamani, inapanda thamani, inashuka thamani kwa mujibu wa watu wengi wanavyosema hivyo kwamba ni asset tu ya kidigitali kama zilivyokuwa asset nyingine kama vile dhahabu na madini ama na vitu vingine mbalimbali. Lakini sasa asset hii iko tofauti na asset nyingine kwa sababu asset nyingine nyingi tulizozizoea zipo katika mfumo wa physical. Kwa mfano kama dhahabu inashikika, ardhi unaikanyaga, nyumba unaishika na vitu kama hivyo, lakini hii ni asset ya kidigitali kwamba asset ipo katika mitandaoni na ipo katika mithili ya zile nyingine asset za physically kama zilivyo kawaida. Okay, lakini pia wako wengine ambao wanasema cryptocurrency ni aina ya digital currency ambayo inawaruhusu watu kufanya malipo wao kwa wao kupitia system ya online. Yeah, that's true. Wako wengine wanasema ni kama vile pesa za kwenye Tigo Pesa, M-Pesa ama fedha za kwenye ATM kwa sababu tumezoea kuziona pesa katika mifumo ya aina mbili za nambari au tunaita pesa za kidigitali na pia kuna pesa za makaratasi. Kwa hiyo mtu unapokuwa na pesa zako za nambari, kwa mfano unaweza ukawa na pesa ya nambari iliyokuwepo kwenye Tigo Pesa. Na tumezizoea hizi pesa za nambari mpaka tumesharidhika nazo na tumezoea kuziita pesa, lakini actually ni sio pesa, ni nambari. Kwa hiyo unapotumiwa namba kwa mfano ni mbili na mazero matano, let's say ni 200,000. Mtu amekutumia 200,000 kwenye Tigo Pesa yako, wewe unasema nimetumiwa pesa, kumbe vile umetumiwa nambari.
Okay, na nambari zile huwa hazitoki kwa sababu ni zipo katika mfumo wa digital. Huwa hazitoki zile, huwezi kuzishika wala kusema kwamba ile 200,000 yangu ni hii hapa, haiwezekani. Ili uweze kuishika pesa yako ili itoke, inabidi uende kwenye vibanda vile vya mawakala, kwa mfano kama Tigo Pesa, M-Pesa, wakala wale wako especially wako wamekaa kwa ajili ya kusubiri watu waende wakatume namba. Ehe, sasa ukishafika pale kwa wakala unamwambia wakala kwamba nataka kutoa pesa, na pesa ile huwezi kuitoa. Unachotakiwa kufanya ni kutoa ile namba katika simu yako kumtumia yeye wakala. Kwa hiyo unatoa ile namba 200,000 unamtumia yule wakala nambari. Wakala akishaona kwamba zile nambari zimefika kwake yeye, ndo anatoa pesa 200,000 anakupa wewe pesa za makaratasi. Kwa hiyo yeye pale wewe unaondoka na pesa, unamwachia nambari tu. Okay, na yeye anakaa na zile namba pale, ndio biashara yake. Akitokea mtu anataka kuweka pesa, kwa hiyo anampa pesa za makaratasi, alafu huyo mtu anatumiwa namba na anaondoka na namba yake. Kwa hiyo pesa hizi za kinambari ni pesa za kidigitali tunaziita au tunaziita virtual money, ni pesa ambazo hazionekani wala hazishikiki. Kwa hiyo moja kati ya watu wengine wanavyotafsiri cryptocurrency kwamba ni moja kati ya digital currency, ni moja kati ya fedha za kinambari kama zilivyokuwa fedha nyingine ambazo inawaruhusu watu kufanya malipo wao kwa wao kupitia online system, kwa maana kwamba mtu anaweza akatuma kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au kupitia system ya online, kupitia system ya blockchain. Kwa hiyo wakatumiana wao kwa wao katika mfumo wa digital currency, mithili ya pesa za nambari zilizokuwepo katika Tigo Pesa. Kwa hiyo tafasiri ya cryptocurrency iko za aina tofauti tofauti kama unavyoona hapa, lakini wako wengine ambao wanasema ni asset ya kidigitali ambayo ina tabia ya kuzunguka bila kuendeshwa na mamlaka husika kama vile serikali au mabenki. Kwa hiyo asset hii unaweza ikatoka kwako wewe kwenda kwa mtu mwingine, huwa haipitii central authority, maanake huwa haipitii mamlaka husika katika usafirishaji wake. Kwa mfano kama labda ukitaka kumtumia mtu kupitia WhatsApp, labda unamtumia picha, kwa hiyo ukitaka kumtumia picha, kwa hiyo picha ile inatoka katika akaunti yako ya WhatsApp inaenda kwenye akaunti yake ya WhatsApp, lakini nani ambaye anatumika kusafirisha ile picha? Ni WhatsApp yenyewe, na WhatsApp yenyewe inamilikiwa na mtu. Kwa hiyo yule mtu yeye ana choice ya kusema kwamba picha hii isifike, picha hii ifike, au mtandao unasumbua, au ndipo katika tatizo la kiufundi na vitu vya namna hiyo, okay. Kwa hiyo ni kwamba asset hii ya kidigitali ina mfumo wa watu kutumiana au ina mfumo wa kuzunguka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine bila ya kuwa na central authority, bila ya kuipitia katika mamlaka yoyote iliyohusika. Inapitia katika system au inapitia katika mfumo ambao wenye tabia wa kujiendesha wenyewe katika operation system zake. Yes, sasa kuelewa hayo vizuri maana halisi ya cryptocurrency, hebu tusikilize hii hadithi hapa. Kwa mfano huyu anaitwa Mr. Baisam na amekuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Mr. Idi. Sasa Mr. Baisam pamoja na Mr. Idi walitaka kusafiri kuelekea sehemu moja panaitwa Venice. Na kwa bahati nzuri wakafanya budget, wakapanga bajeti yao, bajeti ya tiketi ya ndege, chakula pamoja na manunuzi. Sasa kuna siku wakati wanawaza kwenda Venice, kuna siku ikatangazwa ofa ya tiketi ya ndege kwa maana kwamba wateja 10 wa kwanza watapata punguzo la asilimia 20. Okay, sasa Mr. Idi akafanya kuapply hiyo ofa, lakini kwa bahati mbaya kutokana na payment method aliyotumia malipo yake hayakuweza kufanya booking. Kwa hiyo akakosa nafasi ya watu 10 wa kwanza kuweza kupata ofa yake ya asilimia 20, lakini Mr. Baisam yeye akafanya payment akapata vizuri tu ofa yake ya discount ya asilimia 20 na akaweza kufanya booking vizuri sana. Sasa Mr. Idi akamuuliza Mr. Baisam, kivipi umeweza kufanya transaction hali ya kuwa mimi sijaweza kufanya?
Mr. Baisam akamjibu, it is simple, kwa sababu nimetumia Bitcoin ni aina ya cryptocurrency. Mr. Idi akauliza, nini cryptocurrency na imeanza kutumika tokea lini? Mr. Baisam akamweleza Mr. Idi kwamba Bitcoin cryptocurrency ni moja kati ya fedha za kimitandao ambazo zinatumia mfumo wa blockchain technology kwa ajili ya kufanya malipo ya online. Na fedha hizi zimeanza kutambulika rasmi tokea 2013 baada ya kuanzishwa na jamaa mmoja anaitwa Satoshi Nakamoto. Alianzisha fedha hizi tokea 2009. Mr. Idi akauliza kama Bitcoin cryptocurrency ni moja kati ya fedha za mitandaoni, je, kuna tofauti gani kati ya PayPal, GPay, BHIM na fedha nyinginezo? Kuna tofauti gani? Kwa sababu hizi kina PayPal nao pia ni moja kati ya fedha za kimitandaoni. Kuna tofauti gani kati ya Bitcoin cryptocurrency na hizi fedha nyingine za kwenye mitandao? Mr. Idi aliuliza hilo swali. Mr. Baisam akamwambia yes, tofauti ipo kwa sababu Bitcoin cryptocurrency fedha hizi huwa zinajiendesha wenyewe, hazina mamlaka husika, ziko decentralized. Ni tofauti na fedha nyingine za kwenye mitandao kwa sababu Bitcoin cryptocurrency ina mfumo wa kujiendesha wenyewe, haina mamlaka husika katika uendeshaji wake, na wakati hizi kina PayPal pamoja na GPay katikati kuna kuwa na mamlaka husika katika uendeshaji wake, ila Bitcoin cryptocurrency ina mfumo wa kujiendesha wenyewe, haina mamlaka husika ambayo ina control hizo fedha katika kusafirisha kwake au katika kufanya kwake malipo. Na ndio maana popote pale unapotaka kufanya malipo basi huwa ipo system ya moja kwa moja ya kuweza kufikisha hiyo fedha pasi na kupitia mamlaka husika yoyote yale katika ufikishwaji wa hiyo fedha husika. Na ndio maana Mr. Idi hakuweza kupata ofa yake ya asilimia 20 kwa sababu alitumia mifumo ambayo ndani yake ina mamlaka husika na mifumo hiyo inakuwa ina tabia ya kwamba kuna kiwango maalumu cha kutuma ama kutumiwa, au mifumo yake inaweza kuwa hacked au pengine hakuweza kufanya malipo ya online kwa wakati huo mpaka akakosa ofa yake kwa sababu kulikuwa kuna tatizo la kiufundi ama matatizo mengineyo ambayo yana exist katika hizo mamlaka husika, na ndio maana ofa yake ikampita. Mr. Idi hakuweza kupata punguzo lake la asilimia 20 kulingana na vitu tofauti tofauti. Lakini Bitcoin cryptocurrency ni fedha ambayo malipo yake ama transaction fee zake ni ndogo ukilinganisha na huku ukilinganisha na katika mifumo hii, kwa sababu unaweza ukafanya malipo transaction fee zake zikawa kubwa kulingana na sehemu ambapo unapotuma ile pesa au unapofanya yale malipo. Ukifanya malipo katika nchi husika, unawezekana transaction fee ikawa ndogo, lakini kadri unavyozidi kufanya malipo katika sehemu yoyote ile ya mbali, basi transaction fee zake huwa zinatofautiana. Lakini kwenye Bitcoin cryptocurrency hii ni fedha ambayo popote pale utakapoituma basi transaction fee yake inakuwa ni ile ile na inakuwa ni ndogo, lakini pia hakuna limit ya transaction. Unaweza ukafanya miamala mpaka ukachoka wewe mwenyewe, kwa sababu mifumo hii haiendeshwi na watu, ipo katika system ya kujiendesha wenyewe. Kwa hiyo miamala hakuna kiwango maalum cha miamala cha kutuma wala hakuna kiwango cha mwisho cha kutuma fedha ama kutumiwa. Lakini pia Bitcoin cryptocurrency ni mifumo ambayo inafanya kazi ndani ya masaa 24 katika siku 7 za wiki. Maanake is all time unaweza kufanya payment muda wowote ule online au offline. Kwa hiyo muda wowote ule unaweza kufanya malipo online, uamke saa 6 za usiku, saa 7, muda wote system ina operate na ina mfumo wa kujiendesha wenyewe. Kwa hiyo it's all time inafanya kazi. Lakini pia na kizuri zaidi ni kwamba mtu yote anaweza kutumia system ya Bitcoin cryptocurrency. Hakuna masharti, mtu yoyote ule anaweza kutumia popote pale ulipo, alimradi uwepo katika hii dunia, basi unaweza ukanufaika na kutuma ama kupokea kwa kutumia system ya cryptocurrency. Mr. Idi akauliza kivipi Bitcoin cryptocurrency ama cryptocurrency inawezaje kufanya kazi bila ya kuwa na Mamlaka husika katika uendeshaji wake? Mr. Baisam akamjibu kwamba inatumia blockchain katika kurekodi data zake, na data hizi huwa zinaonyesha kwamba ni nani ambaye ametuma muamala, ni nani ambaye anatakiwa kupokea muamala kupitia blocks husika. Na kupitia block hizo husika kunakuwa na ledger maalum katika kurekodi kwake transaction, ambazo ledger hizo ama mifumo hiyo inakuwa located katika kila kompyuta duniani kupitia system maalumu ya kompyuta hizo ambazo wanaziita nodes. Kwa hiyo kompyuta hizi zinaweza zikatumiana miamala kulingana na system ya blockchain yenyewe ilivyo kupitia nodes zake. Na ndio maana Mr. Baisam akaweza kuwa miongoni mwa watu walioshinda ofa ya asilimia 20 kwa kutuma fedha yake moja kwa moja kupitia mfumo wa blockchain husika, na fedha ile ikaweza kufika katika mamlaka husika kwa haraka sana. Cryptocurrency ni maneno mawili ambayo yamefungamana pamoja, crypto pamoja na currency. Crypto lina maana kuwa ni usiri ama kufichikana, na currency lina maana kuwa ni fedha. Sasa crypto ni kirefu chake wanaita cryptography. Cryptography ni somo maalumu ambalo huwa linatumika katika kompyuta kwa ajili ya kuficha data ama kuficha information kutoka kwa watu wawili wanaotumiana taarifa zile au wanaotumiana data zile. Sasa cryptography ina mfumo ya aina tatu. Kuna mfumo unaitwa secret key cryptography, kuna mfumo unaitwa public key cryptography na kuna mfumo unaitwa hash function. Kwa maana kwamba mtu anapoingiza data zake katika hii cryptography tunaita anafanya encryption. Na akiingiza data zake katika mfumo wa cryptography, manake inakuwa zinatoka katika mfumo ya nambari tofauti tofauti, ni kama vile mtu anakuwa na ufunguo. Okay, kwa hiyo anapotuma data, zile data zinakuwa zinajichanganya katika mfumo wa nambari. Kwa hiyo mtu wote anakuwa hawezi kugundua kwamba kimetumwa nini mpaka uwe na ufunguo wa kuzifungua hizo data. Na ufunguo wa pili wa kuzifungua hizo data ndio tunaita hiyo secret key. Secret key pamoja na public key. Tutakuja kujifunza zaidi katika somo la DeFi ili kuelewa hii hash function ama secret key na public key zinafanyaje kazi, lakini tuelewe tu kwamba Bitcoin cryptocurrency huwa inatumia hash function ya SHA 256 256 na huwa inatoa data 64 kwa kila storage ya chochote kile ambacho kitakachoingia katika function hiyo. Okay, tutakuja kuelewa vizuri lakini katika somo jingine.
La kozi nyingine kabisa ambayo tunaita DeFi ni decentralized finance. Tutakuja kuelewa mambo haya kwa ukina zaidi, tofauti na kozi hii. Kozi hii tunajifunza tu mambo ya in general, lakini tukiingia katika kozi nyingine ya DeFi tutakuja kuelewa mambo haya kiupana zaidi.
Kwa hiyo crypto ama cryptography ni somo la usiri ambalo lipo kwa ajili ya kuwazuia mahackers wa kuto kuweza kuhack mfumo huo ama kuto kuweza kugundua chochote kile ambacho kuwa kinasafiri katika mfumo wa cryptography. Sasa ndio maana Mr. Idi akashindwa kufanya booking kwa sababu alitumia mifumo mingine, hali ya kuwa Mr. Baisam aliweza kufanya booking vizuri, tuna fedha ikawasili katika sehemu husika na akaweza kufanya booking vizuri sana ya tiketi yake ya ndege. Kwa hiyo Mr. Idi akavutika na kuanza kutumia mifumo hii ya cryptocurrency kuweza kufanya malipo katika baadhi ya sehemu tofauti tofauti za online na ndio maana mifumo hii ya cryptocurrency kila siku watu huwa wanaongezeka duniani kwa sababu kila anayetambua umuhimu wake na jinsi inavyofanya kazi huwa anaamua kutumia mifumo hii kwa ajili ya kupata urahisi. Na ndio maana hivi sasa hata makampuni makubwa makubwa kama vile PayPal na makampuni mengineyo wamegundua, wamehisi kwamba kampuni zao watu wengi wanatoka kulingana na mifumo ambao wanaotumia wao ni mifumo ambayo inaendeshwa na watu wengi wanatoka wanaingia katika mifumo ya Bitcoin cryptocurrency, na wao makampuni haya na yenyewe binafsi yameamua kuwekeza fedha nyingi sana kupitia mifumo hii ya cryptocurrency. Kwa hiyo cryptocurrency inaleta mapinduzi ya kifedha duniani kupitia mabenki pamoja na taasisi mbalimbali za kifedha.
Asante kwa cryptocurrency kwa sababu sasa hivi mtu yoyote ile ambaye anatumia internet anaweza akatuma pesa, akatumiwa, akafanya biashara, akazima pesa na hakuna kitu chochote kile duniani ama mtu yoyote yule anaweza kukuzuia wewe kuto kutuma hiyo pesa ama kuto kupokea pesa ama kuto kufanya biashara ama kuto kuazima fedha katika mifumo hii, kwa sababu mifumo hii inajiendesha yenyewe, kwa hiyo huwa haizuiliki. Watu wakubwa kama Bill Gates ni mwanzilishi wa Microsoft pamoja na Elon Musk ni CEO wa Tesla, wa kampuni ya Tesla. Wote hawa wawili wanasapoti cryptocurrency. Wanasapoti cryptocurrency kwa kukubali kwamba miamala yake huwa inafika kwa haraka na pia usalama wake ni mkubwa. Na kila kukicha duniani watu wengi wanazidi kusapoti mifumo hii. Natumai sasa hivi umepata uelewa mzuri wa kuhusu cryptocurrency ni nini na ina tofauti gani na fedha nyingine za kimitandao. Na cryptocurrency imekuja kuleta utofauti kwa sababu cryptocurrency unaweza ukatuma au kutumiwa fedha bila ya kuwepo mamlaka yoyote iliyohusika katika uendeshaji wake. Kwa hiyo unatuma ama unapokea, hakuna mtu yote ambaye ana control, ni system ambayo inajiendesha wenyewe kupitia hizo crypto au tunaita kupitia cryptography ambayo ndani yake kuna usiri ndani ya blockchain, na usiri huu tutakuja kujifunza zaidi katika darasa jingine la mambo ya DeFi. Kwa hiyo machache, asante sana, see you katika next video.